Nikiwa na miaka 21, na mpaka sasa huu ni mwaka wangu wa 5 kwenye biashara, na kuna vikwazo vingi kwenye biashara. Kwanza kabisa ni kukataliwa, lakini pia kuonekana sio mtaalamu, lakini kuna makosa ambayo wewe mwenyewe unaweza ukawa unafanya katika ukuaji na mambo mengine. Kwa hiyo ukiwa kama kijana hasa wa kiume, unatakiwa kujua kabisa kuna challenge ambazo utakutana nazo na unatakiwa kupambana nazo kama mwanaume, na utaweza kutimiza yale malengo ambayo wewe utayahitaji endapo kama ukiwa vizuri. Vipo vitu vingi ambavyo mimi nimenufaika navyo kupitia hii biashara. Kitu cha kwanza, nimejifunza kuwa kiongozi, lakini pia nimejifunza vitu vingi kama kuwa na consistency ya kazi, na ndio ambayo imenifanya mimi leo naongea mbele yenu. Lakini pia kupitia biashara hii nimeweza kushinda safari. Safari yangu ya kwanza mwaka jana ilikuwa Cape Town tulienda, lakini mwaka huu nitakuwa Egypt. Lakini pia nimeweza kununua gari ya kwangu ya usafiri wa kutembea yenye thamani ndogo tu, lakini inanisaidia kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kupitia hii biashara naweza nategemea kushinda gari na najitengeneza ndani ya miaka miwili hii. Nataka kushinda gari ya bure kabisa kupitia kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo nina ndoto nyingi ambazo nazitimiza kupitia, nimeshazitimiza kupitia BF Suma, lakini pia nitakuja kufanya mambo makubwa sana kupitia hii kampuni. Kwa hiyo mimi Mungu awabariki sana viongozi ambao wanatuongoza, lakini nakushauri wewe kama kijana usikate tamaa, fanyeni kazi, kuwe na consistency, kuwe na discipline, heshimuni viongozi, mheshimu sana aliyekuleta, huyo ndiye anayejua unapotoka na unapoelekea.